Kubwa kumekuwa na minong'ono, mimi naweza kusema ni minong'ono ya baadhi ya watu wakiongea tu mambo tofauti tofauti baada ya mechi yetu ya Yanga dhidi ya Zesco. Sasa mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Sawa? Mimi ni mjumbe wa kamati ya hamasa. Nafahamu majukumu yangu yote. Sio kama umenielewa? Nafahamu majukumu yangu yote. Hakuna sehemu ambayo inaainisha jukumu langu mimi ni kuhamasisha watu wakafanye fujo. Sio kama umenielewa? Na kama kuna mtu ana hiyo clip aniletee hapa. Hakuna sehemu ambayo mimi nimesema watu wa Yanga waende wakawafanyie fujo mashabiki wa Simba. Hakuna. Isipokuwa kwenye mpira lolote linaweza likatokea. Labda kama kuna, mimi sijawaona mpaka sasa hivi, nasikia tu maneno, sijaona video, sijaona chochote. Lakini kama imefanyika hivyo, mpira wetu sisi ni mpira wa amani. Umeelewa? Sisi hatujawahi kuwa maadui hata siku moja. Sasa mimi nashindwa kuelewa. Mimi nikiletewa hizo video za mashabiki wa Yanga wakifanya hiyo fujo, sisi tutawatolea tamko hao mashabiki kwa sababu watakuwa hawajui mpira, hawajui historia yetu sisi na Simba. Sio kitu kizuri. Sisi tunaenda, mimi nimeenda mechi nyingi za Simba, mbona sijafanyiwa fujo? Kwa hiyo sio kitu kizuri. Isipokuwa tu mimi kinachoniumiza zaidi ni baadhi ya watu sasa kulichukulia hili swala too personal. Sio kama umenielewa? Yaani mtu anakaa hana ushahidi wowote, anajaribu. Na mimi niseme kitu kimoja. Mimi nahisi Haji Manara ana wivu. Umeona? Mimi naona labda ana wivu. Huenda labda hii nafasi niliyokuwa nayo yeye alikuwa anaitaka aseme. Kwa sababu yeye sasa hivi hana shughuli pale Simba, nafasi yake ilishatangazwa, imewekwa ubaoni, wenye uwezo ameenda kuiomba, na nyinyi mnafahamu inasubiria kutangazwa tu. Sasa yeye sasa hivi ni mtu wa kupiga ndondo, umeelewa? Leo yuko Azam anagawa tiketi, leo yuko Taifa Stars, Mission Town. Sasa mimi na kazi yangu, umeelewa? Mimi ni mjumbe wa hamasa, umeelewa? Si mjumbe wa kamati ya hamasa. Sasa mimi siwezi kubishana na yeye. Yeye ni nani Simba? Anieleze kwanza, yeye anaongea na mimi, yeye ni nani pale Simba? Sababu mimi natakiwa nijue namjibu mtu huyu ni kiongozi ni nani? Sababu nafasi yake ilishawekwa ubaoni, yeye sasa hivi ni nani? Anieleze hilo. Kingine mimi nitaona tu ni wivu, anatamani kuwa kwenye hii nafasi, na kama anataka aseme nafasi bado iko wazi, tunaweza kwenda naye tukampeleka mpaka Zambia. Umenielewa? Na tunaweza tukaongea hata na Dr. Mshindo Msolla tukamuongeza kama anataka, lakini kwanza waombe radhi wana Yanga kwa yote ambayo ameyafanya kama anataka hii nafasi. Ni wivu. Yaani hakuna kitu kingine, ana wivu na hii nafasi. Yeye amekuwa pale Simba kwa muda gani? Anaona mimi nimekaa ndani ya wiki mbili, nimejaza watu wale pale, anaanza kupagawa, anaanza kuogopa. Kwa sababu mimi nimepata kazi baada ya muda mchache tu mmeona matokeo. Sasa je, nikikaa kwa kipindi ambacho amekaa yeye itakuwaje? Kwa hiyo ameanza kuniogopa hilo. Nendeni mkasome hata ile post yake chini, anamalizia kwamba hata kama sijui nini, huwezi kuwa kama mimi, sijui nini. Yote ile ni uoga na wivu. Ananiogopa na mwenyewe anajua hilo. Ndio maana anaongea vile, kwa sababu hakuna ushahidi yale anayoongea. Isipokuwa tu anataka kutengeneza mazingira ya kunichafua ili nionekane mimi sasa sifanyi kazi. Sasa mimi niseme hiko sio kitu kizuri. Simba na Yanga tuko hivyo. Umeelewa? Unapokuwa kiongozi siku zote unatakiwa wewe uzalishe viongozi wengine, usizalishe wafuasi. Kwa sababu ukizalisha wafuasi siku ukiondoka, wafuasi wako wataondoka. Ndio alichokifanya yeye Simba. Yeye alikuwa anajitengeneza yeye na wafuasi wamfuate yeye, sio waifuate Simba. Umeelewa? Sasa mimi sipo kwa ajili hiyo, mimi nipo kwa ajili ya kuisaidia klabu yangu, sipo kwa ajili ya kujinufaisha mwenyewe. Kwa hiyo mimi nasema asiniingize katika masuala yake, asinigombanishe na mashabiki wa Simba. Mimi wale nimeishi nao kwa muda mwingi vizuri. Yaani hakuna mashabiki wanaonipenda mimi kama wa Simba, kwa sababu sisi ni watu wa kutaniana, sisi ni watani. Mimi naposhinda natakiwa nimtanie shabiki wa Simba, na wao wanaposhinda natakiwa tutanie sisi, ndio mpira wetu. Hatujai kuingia kwenye uadui. Kwa hiyo asinigombanishe na mashabiki wa Simba. Tafadhali naomba Manara, usinigombanishe na mashabiki wa Simba. Tuache Yanga yetu, sasa hivi tupo kimataifa, wewe haupo kimataifa, tulia. Wewe jiandae maandalizi yako na JKT, si Majimaji, si nani, wewe wenyewe endeleeni huko. Sisi tupo huko, tupo sayari nyingine kabisa. Na ndio maana hata viwanja vya ndege tushagawana sasa hivi. Nyinyi mna kiwanja chenu na sisi tuna kiwanja chetu cha kimataifa Terminal 3. Umeelewa? Kwa hiyo sisi ni watu wawili tofauti. Wao wangekuwa na uwezo wangeendelea kuwepo kwenye klabu bingwa. Wao wametoka mapema. Uwezo wao ni mdogo. Sasa Yanga hii haijafungwa hata mechi moja ya klabu bingwa. Sasa utasemaje? Kwa hiyo mimi niseme hizo ni propaganda, na mimi naelewa anachokifanya. Mimi nasema usinichokoze. Don't try me. Sawa? Manara asinichokoze, nawaambieni kweli. Mimi tofauti na wale ambao walizoea kuwapiga alafu wananyamaza. Alizoea kuwasema wananyamaza. Mimi sinyamazi. Mimi mtoto wa mjini vile vile.
Wote tumezaliwa mjini hapa. Kwa hiyo kama ni shughuli tutaoneshana kweli kweli. Yaani mimi nimezaliwa mjini Ilala pale mtaa Utete nyumba namba 24. Kwa hiyo aniambii chochote. Umeelewa? Yaani aniambii chochote. Atulie Yanga tufanye mambo yetu. Tupo kimataifa sisi. Atulie tucheze mechi yetu, aache propaganda. Yaani mimi nashindwa kuelewa au huyo shabiki gani wa Yanga ambaye eti Yanga imecheza mechi za kimataifa tatu. Sawa? Imepata sare mbili iza klabu bingwa. Sawa? Imeshinda moja. Alafu unasema Fuadi mbovu. Huyo sio mwana Yanga. Ndio maana nakwambiaje? Hizo ni propaganda, wenzetu wanataka kututoa kwenye reli, tusikubali. Hizo ni propaganda za upande wa pili. Si Zahera tumekaa naye msimu uliopita wote. Yanga iliyokuwepo msimu uliopita nyinyi mnaelewa. Angalia matokeo tuliyopata. Zahera amebadilika nini? Tumeongeza watu ambao wana uwezo wa kucontrol mpira, wana uwezo wa kutoa pasi, wana uwezo wa kufunga. Isipokuwa ni swala la muda, tusipende mafanikio ya haraka. Tuwasubiri wachezaji wetu wazoee hali ya hewa, wazoeane wenyewe. Unaona kabisa wachezaji bado pale mbele hawajazoeana. Kwa hiyo tutulie. Sasa sisi tukikubali kuyumbishwa na upande wa pili tutavurugika. Lakini mimi nikwambie hakuna mchezaji wa Yanga aliyokuja mbovu, isipokuwa ni swala la muda, na sisi tunaelewa nini kinachoendelea. Unajua hii vita, yaani huu mpambano ni wa watu wawili. Ndio maana sisi tunasema tukienda Zambia tukishinda tunaenda kupiga jiwe moja kwa ndege wawili. Umeelewa eh? Sasa tunajua wenzetu wanachokifanya. Tunajua wanachokifanya wenzetu. Hawataki kutuona sisi tupo klabu bingwa. Kwa hiyo tunajua. Ndio mimi naambia mashabiki wa Yanga watulie. Wana haraka ya nini? Watulie, timu haijafungwa, haijatolewa. Eh? Nani ambaye alikuwa anajua kama Yanga itashiriki klabu bingwa? Hamna. Tumepata nafasi, watulie. Sasa wanalalamika nini? Watulie, mwalimu atengeneze timu. Tunahitaji muda zaidi kuwapa wachezaji wetu. Wamekuja kwenye mazingira tofauti, wametoka kwenye nchi tofauti zenye tamaduni tofauti. Kwa hiyo watulie, sisi tutengeneze timu tushinde. Wao jukumu lao ni kuja uwanjani.
Labda unaizungumzia kimataifa.
Huyo Simba mwenyewe amefika hiyo hatua, ilikuwa kama chafya. Yaani ukipiga chafya unashangaa umefika hatua ile. Lakini uwezo alikuwa na nyinyi wenyewe, si mnaona sasa hivi clip zinazotembea. Wao wana mbinu. Umeelewa? Kuna mbinu zao zingine za nje ya uwanja ndio zimewasaidia. Lakini sio mpira. Kama kweli wao walifika robo finali, walishindwa nini kufika msimu huu? Walitakiwa wafike nusu, ndio ilikuwa plani zao, wameshindwa nini?
Je, Yanga inaweza ikafika hizo hatua ambazo umezitaja sasa hivi?
Sasa sisi sasa hivi lengo letu kwanza ni kuhakikisha Zesco anakufa. Umeelewa eh? Sisi hatuendi tukaruka hatua. Tunasema mechi inayotukabili ni ya Zesco. Tukishinda ya Zesco tunaingia makundi. Ukifika makundi obvious utakuwa una malengo ya kufika robo, si ndio? Lakini sasa hivi nikianza kutaja robo nitakuwa nimeruka hapa. Na sisi katika mpira tunasema hutaki kuruka hatua, hutaki kuruka stage, unatakiwa upige pasi, ucheze dadana, upige control, uanze kudribble na nini. Hivi vyote vipo katika mifumo inayofahamika. Sasa hatutaki kukimbia. Tunataka twende taratibu, hatua kwa hatua. Tumtoe Zesco, tuingie makundi. Baada ya makundi tutawaambia tunakwenda robo, tukifika robo tuende nusu, tukifika nusu tuingie finali, tulete ubingwa pale katika uwanja wa ndege wetu.
Lakini Jimmy, sasa
Uwezo ukasema unabahatisha siku zote ndio maana hata wenzetu hao wanasema oa idadi ya wanawake ambao unaweza kuwalea au kuwatunza. Umeelewa? Uwezo ukaanza kuizungumzia timu nyingine wakati hii na ndio maana wenzetu wamefeli msimu huu kwa sababu walianza kutaja nusu finali kabla hata Yudi Songo hajamalizana naye, mshale wa Kimakonde ukawadungua pale Taifa. Kwa hiyo sisi lazima tuangalie hiki kinachotukabili kwanza. Hatutaki kuruka stage. Sio kama umeelewa? Hatumuogopi mtu yoyote. Yanga hii nimekwambia inashinda popote. Inashinda nchi yote ya Afrika. Kinachotakiwa ni ule muda ambao tunapambana na nchi gani au na timu gani kutoka kwenye taifa lipi. Basi, kwa sababu kila timu ina mbinu yake, kila nchi ina mazingira yake. Hatuwezi hapa kuzungumzia masuala ya nusu finali, tunaenda kucheza labda na Al Ahly, umeelewa? Wakati hata hawa Zesco hatujamalizana nao. Acha tumalizane nao. Wachezaji wenyewe wanakwambia kabisa kwa namna ambavyo mmetupokea. Kwa namna ambavyo mmetupokea pale uwanja wa ndege, uwanja wa Yanga, Yanga International Airport, Terminal 3. Hebu tunaenda kupindua meza kibabe. Kamusoko kwa mimi naona hajabadilika. Ni yule yule tu. Kwani ile kampa kampa tena si ndio ile ile tu. Kamusoko ni yule yule, tunasema mua unaisha na utamu wake. Mchezaji mzuri ametoka Yanga, isipokuwa tu sijaelewa kwa nini amefunga ile goli, ameshangilia sana. Umeelewa eh? Yaani ile tu ndo sijajua. Kwa hiyo ile na mimi pia imeniongezea hasira, na ndio maana nahamasisha watu twende wengi na sisi tukimfunga kule tukashangilie sana.
ulivyomuona Kamusoko, nadhani Yanga alikuwa na nafasi ya kumwacha, ungependa au ungekuwa umependa aendelee na Yanga?
Yanga hii ina spidi kaka. Hii Yanga mpya ina spidi sana. Asingeweza Kamusoko. Yaani mimi simuoni pale. Kwa hiyo nimweke nani nje? Nimweke Shishimbi? Nimweke Shishimbi nje, nimweke Kamusoko? Hapana. Ne? Nimweke nani pale benchi? Wewe niambie. Hakuna mchezaji yote Kamusoko anaweza kumweka pale benchi Yanga. Yaani angekuwepo sasa hivi tungekuwa tunalipa mshahara bure. Maana ni afadhali ameenda kule, wao sasa ndo watajua kule watibiane wenyewe NSSF na nini kule. Yanga sio klabu ya kuchukua NSSF. Yanga sio klabu ya mafao. Klabu za mafao zinafahamika. Simba huko ndo wao klabu yao kuchukua wazee ambao wanakaa miaka miwili, mwaka mmoja, wanaondoka zao, wanachukua pesa wanaondoka, na wanaambizana huko mataifa mbalimbali. Bana wewe ukifikia hatua ya kuzeeka nenda kazeekee klabu fulani iko Tanzania. Lakini Yanga hii ni timu ya vijana. Sasa hivi si filosofia yetu tunataka tucheze na vijana, vijana. Wewe unaona soka lao, tunasema decorated football, mpira wenye nakshi, yani unauona kabisa. Ikichukua PS machine Patrick Sibomana, unajua kabisa saizi Yanga inaenda kushambulia kaka.
Jimmy.